Wadau mbalimbali wa mazingira wamekutana kwa ajili ya majadiliano juu ya miji endelevu, fursa na changamoto zilizopo. Estabela Malisa amehudhuria katika mkutano huo.
Kongamano la majadiliano kujadili fursa na changamoto zitokanazo na ukuaji wa miji katika nchi ya Tanzania, ambapo katika miji ongezeko au ukuaji wa miji hiyo unakuwa kwa 5%, na katika jiji la Dar es Salaam imeelezwa basi hapa kuwa ifikapo mwaka 2030 jiji la Dar es Salaam itakuwa na watu zaidi ya milioni 10, jambo ambalo sasa wamekutana na wadau mbalimbali ambayo imeandaliwa na shirika la maendeleo la Ufaransa pamoja na REPOA kujadili namna gani sasa miji hiyo itaweza kujiandaa katika miundombinu ya kuweza kubeba watu wote hao ambao wanaongezeka kuja mijini, maana kila siku watu wengi wanaendelea kuongezeka kuja mijini na miundombinu inazidi kuwa ni changamoto kubwa.
Wanazungumzia mashirikiano katika kushughulikia changamoto ya miji mikubwa na miji inayokuwa. Kama mnaofahamu kwamba maendeleo ya ukuaji wa miji kwa sasa ni changamoto kubwa duniani, na kwamba miji sasa inachukua watu wengi, lakini maandalizi ya mifumo ya miundombinu, lakini uwezo wa kuhimili kupokea idadi ya watu wengi inakuwa ni changamoto kubwa. Mnaweza mkaona ikitokea changamoto kidogo tu kama ya mvua, basi mifumo ya miundombinu ikiwemo ya maji ya mvua inakuwa hairuhusu shughuli nyingine za binadamu kufanyika, na kwa hivyo miji hii ni lazima kupangwa mapema na kuweza kuhimili kubeba uwezo wa watu wanaotakiwa.
Na hapa baada ya kujadiliana, basi mapendekezo hayo yatafikishwa katika serikali ili iweze kwenda kuchukua hatua na kutekeleza miradi mbalimbali ambayo itaenda kusaidia changamoto ya uharibifu wa mazingira au kushindwa kubeba watu hawa ambao wanaongezeka kwa ajili ya ukuaji wa miji hapa nchini Tanzania. Mimi ni Estabela Malisa.